Jambo mtazamaji popote ulipo, nikitumai kwamba siku yako imekwendea vyema kabisa. Karibu kwenye taarifa za KTN leo jioni hii. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji mwenzangu kupitia lugha ya ishara ni Meresha Owiti. Idara ya polisi sasa inatilia shaka madai ya kutekwa nyara kwa mbunge wa Juja George Koimburi, ikisema kuwa kuna uwezekano mbunge huyo huenda alicheza shere kwa kujiteka nyara. Haya yakijiri, viongozi wa upinzani wanaendelea kumshutumu vikali Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja kwa madai ya kutumika kisiasa kuwahangaisha wakosoaji wa serikali. Mwanahabari Jeff Kirui na maelezo zaidi.
Kitendawili cha visa vya utekaji nyara kinazidi kuwa kuna vichwa wingi. Polisi sasa wakitilia shaka kisa cha Jumapili ambako mbunge wa Juja George Koimburi anadaiwa kutekwa nyara na baadaye Jumatatu asubuhi kupatikana akigaragara kwenye shamba la kahawa katika eneo la Kiambu.
Upon comparing vegetations and road dimensions at the scene with those in the video, it was established that the two did not match.
Kwa mujibu wa polisi, shambani alikopatikana Koimburi linamilikiwa na mmoja wa wakosoaji wakuu wa serikali.
During questioning, one Moses Kariuki, the caretaker of the coffee farm, which is owned by one Jimmy Wanjigi, stated that he had not witnessed such an incident
Aidha, polisi wanadai gari lililotumika kumpeleka hadi katika hospitali ya Plainview eneo la Ruiru wamebaini kuwa linamilikiwa na George Koimburi mwenyewe.
and was driven by one Frida Jerry, who was also the first responder at the alleged crime scene.
Viongozi wanaoegemea upinzani ambao ndio mrengo wa George Koimburi siasani wamemkashifu Inspector General Douglas Kanja kwa kuashiria kuwa mbunge huyo wa Juja huenda alijiteka nyara.
Let him issue his statement. But who will believe a policeman like Kanja today? Where his own people say, oh, Mheshimiwa abducted himself. And the man was almost dead.
Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na Justin Muturi ambao walimtembelea Koimburi hospitalini sasa wanadai kuwa kando na wabunge kupokonywa walinzi wao, serikali inatumia polisi kuwanyamazisha wapinzani.
We would like to remind Mr. Ruto that he is not immune from prosecution for crimes against humanity, which includes abductions, torture, enforced disappearances, murders, gender-based violence, and other crimes.
We are not going to give in to oppression. We will never, never surrender to oppression. And we will succeed because no dictator in this world has ever succeeded against the will of a united people.
Kenyans are very clear. Nothing will stop them from sending these people home. Are they not even on record saying, afadhali wajitetee, wajitetee, because they know they'll go to prison?
Kwa sasa polisi wanasubiri kupata kibali cha kumhoji Koimburi baada ya kuzuiliwa na familia yake kuwasiliana naye katika hospitali ya Karen, ikibainika kuwa anatarajiwa kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ya ulaghai wa ardhi. Suala la utekaji nyara limesalia kizungumkuti. Kwa upande wa usalama wanadai kwamba hawahusiki, ila kwa upande wa upinzani wanasisitiza kwamba ni njama za serikali kuwanyamazisha wale ambao wanakosoa upande wa serikali. Jeff Kirui, KTN.
Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya